A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalus salati wa atammu taslim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Ikhwatul kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, leo hii tukiwa tupo katika sehemu ya pili ya darasa zetu hizi ambazo zimekuwa zikielezea sherhe ya ujumbe ambao ametuachia sisi Al-Imamu Zainul Abidin, ujumbe ambao unafahamikwa au hujulikanwa kama Risalatul Huquq, ujumbe uliobainisha haki za vitu mbalimbali. Katika sehemu ya kwanza tuliweza kuangalia kipengele cha kwanza ambacho kilikuwa kikihusiana na haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuelekea sisi. Kipengele cha kwanza kilikuwa kinahusiana na ibada. Haqqullahi al-akbaru alayka an ta'budahu, kwamba haki ya Mwenyezi Mungu mkubwa kwako wewe ni kumwabudu. Tabaan, tukaeleza kwa mapana ibada ni ipi na ni kwa nini Mwenyezi Mungu anatutaka sisi tumwabudu, na je, ibada inahusiana na Mwenyezi Mungu tu au la? Vipo vitu vingine ambavyo vinaweza vikafanyaje vikaabudiwa. Hiyo ilikuwa ni katika bahthi ya sehemu yetu ya kwanza ya darasa letu hili. Leo hii tunaendelea katika kipengele cha pili sehemu hiyo hiyo. Al-Imamu Zainul Abidin baada ya kutueleza kwamba haki ni kumwabudu, akasema wala tushirika bihi shay'an, wala usimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Watukufu wa Islamu, shirki ni jambo baya sana. Shirki ni ile hali ambayo zile stahiki ambazo yatupasa sisi tumpe Mwenyezi Mungu stahiki hizo, sisi zile stahiki tunampa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa stahiki hizo ni nini? Ni ibada. Kwamba wewe leo hii unamwabudu asiyekuwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umemshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chengine, umemshirikisha Mwenyezi Mungu na asiyekuwa yeye. Dhambi kubwa zaidi kwa mwanadamu, dhambi kubwa ambayo hata Mwenyezi Mungu haisamei ni dhambi hii ya shirki. Shirki ni mbaya sana. Mwenyezi Mungu tumuombe atuhifadhi sisi waja wake kuepukana na kumshirikisha yeye. Mwenyezi Mungu ametuhusia tumwabudu yeye. Waabudullaha wala tushriku bihi shay'a, muabuduni Mwenyezi Mungu na wala msimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote kile. Suratun Nisa aya 36. Ibada ni ya Mwenyezi Mungu, wa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu, na katika ile ile ibada mnayoifanya msije mkamshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Haya ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu, anatupa sisi, anatutahadharisha sisi, anatuonya sisi tuepukane na kitendo cha kumshirikisha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na asiyekuwa yeye.
Ni jinsi gani Mwenyezi Mungu shirki haipendi. Katika sura hiyo hiyo, Suratun Nisa, aya ya 48, Mwenyezi Mungu anasemaje? Mwenyezi Mungu anasema kwamba inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu kushirikishwa yeye na kitu chengine, Mwenyezi Mungu hasamei hata siku moja, hasamei. Hii inaonyesha ni jinsi gani shirki Mwenyezi Mungu anavyoichukulia kwa uzito. Hasamei Mwenyezi Mungu kushirikishwa yeye na kitu chochote. Ama dhambi nyingine maduna shirk, zilizokuwa chini ya shirk, wa yaghfiru maduna dhalik. Dhambi nyingine Mwenyezi Mungu liman yashau yaghfiru lahu, anamsamehe yule anayemtaka, lakini shirki la yaghfiru an yushraka bihi. Hii ni nukta muhimu sana. Mwenyezi Mungu hasamei mtu atakapomshirikisha Mwenyezi Mungu na asiyekuwa yeye. Shirki, watukufu wa Islamu, ni dhambi mbaya, ni dhambi ambayo tumuombe Mwenyezi Mungu siku zote atuepushe nayo. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na shirki, ni dhambi mbaya sana. Mwenyezi Mungu anaendelea kwa kusema, waman yushrik billahi faqad iftara ithman adhima, yule ambaye atamshirikisha Mwenyezi Mungu basi afahamu kwamba amezusha dhambi kubwa kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu na asiyekuwa yeye. Faqad iftara ithman adhima, amezusha dhambi kubwa, dhambi iliyokuwa kubwa zaidi, yeye ndio ameileta. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu na asiyekuwa yeye. Na mtu anaweza akajiuliza, mimi, wewe au fulani, ni kwa nini Mwenyezi Mungu dhambi ya shirki kaipa uzito? Ni kwa nini? Taban, mimi nitajaribu tu kutoa mfano mdogo. Huu mfano uko mbali na Mwenyezi Mungu, lakini wanadamu, kwa sababu akili zetu za kiubinadamu zinaendana na vitu ambavyo ni malmus, ni mahsus, ni maadiyati tunazoziona. Na mimi nitajaribu kutoa mfano tabaan katika hali yetu ya kimazingira yetu. Tuchukulie mfano mama, tabaan tumtaje mama kwa sababu ndio mwenye hakika zaidi na mtoto. Mama miezi 9 kamweka mtoto wake tumboni. Ndani ya miezi 9 amemweka tumboni. Anakuja anajifungua yule mtoto, anampa jina, anamuita Jumaa kwa mfano. Jumaa yule mama anamsomesha yule, anamlea kwanza mpaka kanakuwa kakubwa, mpaka anaanza shule ya msingi, mpaka anamaliza, anaenda chuo, anamaliza, ameshakuwa ni barobaro mwenye nyadhifa kubwa, anajulikanwa na nchi nzima na dunia nzima, watu wote wanajua mtoto wa fulani ni yule. Yule mtoto baada ya kwamba ameshakuwa mkubwa, anatangaza mbele za watu kwamba huyu sio mama yangu aliyenizaa na simtaki, na stahiki zote ambazo ilikuwa inampaswa yule mtoto ampe yule mama, anazikata, hampi tena yule mama, bali mama yangu ni huyu, mmemwona huyu, huyu ndio mama yangu, na anakuwa anampa kila kitu yule mama mwingine. Billahi alaik, yule mama atakuwa yupo katika hali gani? Mimi na wewe tutasawar, mimi na wewe tulifikirie hili swala, yule mama atakuwa katika hali gani? Kitu chepesi zaidi atakachokisema yule mama, sawa, kama sio mimi, kama sio mama yako, haya nenda kwa huyo mama yako. Watu wanaona kamwachia radhi mwanawe. Kwa sababu gani? Yule mama anajiwa na kinyongo, mama anajiwa ni Msongamano wa mawazo. Mwanangu mwenyewe niliyemzaa, nimehangaika kumpeleka shule, leo hii anakuja ananikana mbele za watu kwamba mimi sio mama yake. Haya, inshallah. Umeona sasa, huyu ni mama na huyu ni mtoto. Hivi vyote ni viumbe vya nani? Vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini inafikia hali kama sasa. Je, wewe fikiria kwamba Mwenyezi Mungu amekuumba wewe kukutoa katika yani hukuwa kitu, Mwenyezi Mungu akaja akakupatisha, Mwenyezi Mungu akaja akakuumba wewe katika huu ulimwengu, eh? Khalakak, amekuumba wewe. Baada ya kukuumba wewe, leo hii unakuja unafanyaje? Unakuja unamkanusha hadharani, eh? Akafarta billadhi khalaqak thumma sawaka rajulan. Wale watu wawili ambao Mwenyezi Mungu katika Suratul Kahfi anawatolea mfano, mmoja anamueleza mwenzake wakiwa wanajadiliana, qala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu akafarta billadhi khalaqak thumma sawaka rajulan. Hivi unamkanusha yule ambaye wewe amekuumba, baada ya kukuumba akakufanya wewe kuwa ni mtu, kuwa ni barobaro. Leo hii unamkanusha hadharani, leo hii unamkanusha, unamshirikisha na asiyekuwa yeye. Hebu angalia katika hali kama hii, unategemea Mwenyezi Mungu akusamehe kweli, eh? Unategemea Mwenyezi Mungu akusamehe kweli? Mwenyezi Mungu anakuruzuku pasi na kukudai dhima yoyote ya deni. Mwenyezi Mungu anakupa pumzi pasi na kukudai chochote. Mwenyezi Mungu anakupa uhai pasi na kukudai chochote. Anachohitajia kwako wewe nini? Umwabudu tu, umwabudu, usimshirikishe na kitu chengine chochote. Lakini leo wewe fadhila zote hizi unazipeleka kwenye kile kinyago ambacho umekichonga ukakipa jina kwamba la Mungu, kwamba sanamu hili mimi ndiyo Mungu wangu. Unaenda mwenyewe unajinyongesha, unaomba, unamaliza kila kitu chako kwa sanamu. Huyu ndo alokuleta mbinguni, eh? Ndiye aliyekuleta katika huu ulimwengu. Umemtengeneza mwenyewe, umempaka rangi mwenyewe, ukamchukua wewe mwenyewe ukamweka sehemu, alafu leo hii tena unamdhalilikia, leo hii unamnyenyekea, leo hii unaliomba lile sanamu ambalo umelitengeneza mwenyewe. Hivi kweli hii ni akili? Alafu unategemea Mwenyezi Mungu akusamehe wewe kwa kumshirikisha, eh? Unategemea inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hata siku moja Mwenyezi Mungu hasamehi kushirikishwa yeye na kitu chengine. Mwenyezi Mungu hasamehi. Na ndio maana Al-Imamu Zainul Abidin katika wasia wake wa hizi haki anatuambia kwamba haki ya Mwenyezi Mungu usimshirikishe, wala tushirika bihi shay'a, usimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chengine chochote. Hata wale Banu Israil walipomshirikisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alighadhibika. Mwenyezi Mungu akaondoa raghba aliyokuwa nayo kwa Bani Israil, akaiondoa. Unaporejea katika Suratul Maida aya 72, Mwenyezi Mungu anasemaje? Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu ibn Maryama, wamekufuru wale waliosema kwamba Mwenyezi Mungu ni Masihi. Sifa ya Mwenyezi Mungu wakaichukua wakampa kiumbe, kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu ndiyo amemuumba, ndiyo kamleta hapa ulimwenguni. Isa ibn Maryam, Mwenyezi Mungu ndiyo kamuumba. Historia yake tabani katika Qur'ani imeelezwa kwa upana zaidi. Sasa huyu mimi leo ndo nimemuumba, mimi ndio nimepata zahama za kumuumba, leo hii ndo mnamuita yeye ndio Mungu, yani yeye ndio mimi. Nyinyi hakika mmekufuru.
Hakika wamekufuru wale ambao wamesema inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam. Wamekufuru. Bali Nabiullah Isa alayhi salam hakulinyamazia hilo. Waqala almasihu ya bani Israil, Nabiullah Isa anawaambia kwamba enyi watu wa Israil, ubudu llaha, muabuduni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye ni nani? Rabbi wa rabbakum, muabuduni Mwenyezi Mungu ambaye mimi ndiyo bwana wangu na nyinyi pia huyo ndiyo bwana wenu, sio mimi. Nabiullah Isa alayhi salam anaeleza huyo Mwenyezi Mungu ambaye nawaambia mumwabudu, yeye ndiyo bwana wangu mimi na yeye pia ndiye bwana wenu nyinyi. Kwa hiyo muabuduni Mwenyezi Mungu. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, yule ambaye atamshirikisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ameharamisha kwake yeye nini? Ameharamisha kwake yeye pepo, hatoingia peponi. Kwa kitendo gani? Cha kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Nabiullah Isa anatoa ushuhuda kwa watu wake Banu Israil na kuwaambia kwamba mimi sio Mungu, bali Mwenyezi Mungu ambaye ndio bwana wangu mimi, huyo ndiye bwana wenu nyinyi, ndiye mumuabudu. Na yule ambaye atamshirikisha Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu kwake yeye pepo ameiharamisha na huyo mtu. Kama ameiharamisha, mashukio yake ni yapi? Wa ma'awahu nar. Nabiullah Isa anawaambia kwamba mashukio ya huyo mtu ni motoni. Wama lidhalimina min ansar. Kwa hiyo angalieni shirki. Shirki ni dhambi kubwa. Faqad iftara ithman adhima, mwenye kumshirikisha mwenye. Na katika aya nyingine kwa siyaki ile ile anasemaje? Faqad dhalla dhalalan baida, katika hiyo Suratu Nisa aya 116. Amepotea upotevu uliokuwa mbali zaidi. Kwa hiyo Al-Imamu Zainul Abidin anatufahamisha sisi kwamba hii haki ni haki ya Mwenyezi Mungu kuto kumshirikisha, wala tushirika bihi shay'a, wala usimshirikishe na Mwenyezi Mungu kitu chochote. Usimshirikishe. Makazi ya yule mwenye kumshirikisha na Mwenyezi Mungu na kitu ni motoni. Wa ma'awahu nar, siku ya Kiyama, siku nzito hiyo, watukufu wa Islamu. Siku ya Kiyama ni siku ambayo haielezeki. Ndiyo siku pekee mama akimuona mtoto wake ambaye amemuweka tumboni ndani ya miezi 9 anamkimbia na wala hana habari naye. Ndiyo siku wa pekee ambayo mtoto akiwaona wazazi wake wawili ambao walimsomesha, wakamwangaikia, wakamnyonyesha, wakafanya kila jitihada kwa ajili yake, siku hiyo anawakimbia. Ndiyo siku pekee ambayo mume akimuona mke wake kipenzi ambaye alikuwa anampenda katika hii dunia, siku ya Kiyama anamkimbia. Ndiyo siku pekee ambayo dada akimuona ndugu yake anamkimbia, kaka akimuona ndugu yake anamkimbia. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Siku ya Kiyama ni siku nzito sana Waislamu. Siku hiyo Mwenyezi Mungu anawaangalia wale waliokuwa wakimshirikisha, wale waliokuwa wakimshirikisha yeye Mwenyezi Mungu na asiyekuwa yeye, anawaangalia kisha anawaambiaje? Yaqul nadu shurakai alladhi nadu shurakai alladhina zaamtum, wale ambao nyinyi mlikuwa mkidai kwamba ni washiriki wangu, leo hii waiteni waje wawaokoe. Waiteni. Nyinyi si mlikuwa mnanishirikisha kule, mnaita fulani ni Mungu, fulani ni Mungu, fulani ni Mungu. Waiteni hao waungu wenu leo hii waje wawaokoe na hii adhabu ya moto.
Waiteni. Fadaauhum falam yastajibu lahum, watawaita, wakiwaita, lakini nani atakayesogea? Hakuna yeyote ambaye atawaitikia siku ile ya Kiyama. Limanil mulki lyawm lillahi alwahidul qahhar, hakuna yoyote atakayewajibu. Waja'alna bainahum mawbiqa, katika Suratul Kahfi aya ya 52. Kwa hiyo shirki, unaona ni jinsi gani shirki inapompeleka mwanadamu, ni wapi ambapo huyu mwanadamu anayemshirikisha Mwenyezi Mungu anapoelekea. Waman yushrik billahi fakaannama kharra minas samaa fatakhtafuhu at-tayru au tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Mwenyezi Mungu, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni kama vile ambaye ameanguka kutoka mbinguni, kutoka kwenye mawingu ameanguka mpaka chini na kufika haraka sana, ndege wakaja wakaubokora ule mwili wake, wakauchukua mwili wake, au la ukaja upepo mzito ukautoa ule mwili ukaupeleka sehemu isiyojulikana. Shirki, yani kwamba ukimshirikisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakutoa katika kima cha ubinadamu, kama vile si mwanadamu, kama vile haukuwepo katika huu ulimwengu. Angalieni jinsi shirki ilivyokuwa ni mbaya. Kipengele chingine cha mwisho katika hii nukta ya kwanza ya haki za Mwenyezi Mungu kwetu sisi, Al-Imamu Zainul Abidin anatuelezea kwamba ni ikhlasi. Haya yote tunayoyafanya ni lazima tuwe na ikhlas. Haqqullahi al-akbaru alayka an ta'budahu wala tushrika bihi shay'a fa idha fa'alta dhalika bi ikhlas, ukilifanya hilo kwa ikhlas, kwa moyo wa dhati kabisa kwa Mwenyezi Mungu, bila ya kuwa na kigegezi chochote dhidi ya Mwenyezi Mungu, unayafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu pekee, basi Mwenyezi Mungu ja'ala laka ala nafsihi an yakfiyaka amra dunya wal akhirah. Mwenyezi Mungu anakudhamini kila jambo lako katika hii dunia linakuwa katika milki ya Mwenyezi Mungu. Jambo lako la akhira Mwenyezi Mungu ndo anayelisimamia. Haupati tabu si duniani wala si akhira. Ikhlasi ni jambo muhimu sana. Ikhlasi ni jambo zuri. Ikhlasi ni kitu ambacho sisi sote wanadamu yatupasa tujipambe na ikhlas. Huwa alhayyu la ilaha illa hu fad'uhu mukhlisina lahu ddin alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu yeye ndiye ambaye yupo hai. Hivi viumbe vyote tunavyoviona vina mwisho, vitafariki, vina mwisho, vitatoweka, lakini Mwenyezi Mungu hana kutoweka, yuko hai muda wowote, la yamut, hatokufa. Kullu nafsin dha'iqatul, zote hizi nafsi tunazoziona zitakufa, lakini Mwenyezi Mungu peke yake ndiye ambaye atasalia wala hatofariki, yupo hai. Fad'uhu, basi muombeni yeye Mwenyezi Mungu, msikiombe kiumbe chengine chochote. Wa kuombwa ni Mwenyezi Mungu. Hii sifa ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Fad'uhu, muombeni yeye Mwenyezi Mungu, mukhlisina lahu din, hali ya kuwa ni wenye kuwa na ikhlasi. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.